Naitwa Gadizo one more time, niko na Garikawis aka Big Cat mwenyewe wako mswali na house.
Yo man. Paka mkubwa mzee, sina huruma.
Yeah, lakini kama tulivyokusanua by first time kwamba leo tutapiga mastori kinoma noma na Brown. Au sio? Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya model.
Ah. Ya fashion, mambo ya umodo mzee.
Oh yeah. Hatari sana. So, I hope utakuwa umemiss sababu ni kitambo sana sijaona interview mzee wangu, yeah? So mashabiki zako by the way watakuwa wamemiss kinoma noma kusikia
Yeah, sure.
Okay.
mastori what's popping kuhusiana na michongo yako ya maisha, kuhusiana na industry ya kwako ambayo unafanya, lakini kuhusiana na mambo yote ambayo pengine watu walikuwa hawafahamu kuhusiana na wewe, sio?
Okay, hatari sana. Kwanza tumpe pole kwa sababu Brown aliondokewa na baba yake mzazi. Pole sana.
Yeah, pole sana brother.
Pole sana, pole sana, pole
Bana, pole sana mzee.
Shukrani sana.
sana.
Sir.
Pole sana. Ni kitu gani ambacho unakimiss kwa baba baada ya kuondoka? Labda alikuwa anakifanya ambao sasa hivi unaona kabisa kimekuwa kigumu baada ya baba kuondoka.
Kwanza kabisa mwanangu, mimi sikuwahi ku experience kuondokewa na mzazi.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasikia tu kwa watu, alafu sawa unaweza ukachukulia kiuzito, ila kinapokutokea wewe sasa ndo una, yani una, mimi nilikuwa kama siamini kwamba
Uhalisia ndo unaujua.
Mm.
kuna kufa.
Okay.
Yeah, kwa sababu sijawahi kufa, lakini nilikuwa siamini kama kuna kufa. Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo alipoondoka mzee mwanangu ndo nilianza kuamini za kweli watu kuna kufa mwanangu.
Ah.
Kwa sababu unaweza ukakaa sometime ukahisi kama au mzee katoka tu one time anarudi.
Eh.
Ndio, bado haujaizoea ile.
Yani kwa sababu ni mapema sana tangu mwezi wa pili hapa nakumbuka.
I see.
Na kitu kibaya ambacho kinanifanya mimi nakumbuka kila siku ya Mungu ni kwamba siku ambayo amezaliwa ndio siku ambayo ameondoka.
Eh.
Na hiyo siku tulitaka kumfanyia surprise. Yes, amka vizuri tu fresh, lakini kutokana na matatizo ya hapa na pale, pressure pressure nini, ikatokea hivyo.
Pole sana. Mm.
Lakini ni tayari watu kwa tushajiorganize, ndugu, dada yangu na familia kwamba tumfanyie surprise, kumbe sisi ndio tunajifanyia surprise. Yeah.
Pole sana mzee.
Shukrani sana.
Hatari. Sasa kupitia msiba wa baba, umeweza kujua mastaa wa Bongo mna ushirikiano kwa namna gani katika masuala ya matatizo?
Yeah. Kiukweli ukipata matatizo, sio kwa, sidhani kwenye industry yetu tu ya wasanii.
Eh. Eh.
Mimi naamini ukipata matatizo mtu aina yoyote, kwenye tatizo ndo najua wewe una watu gani.
Mm. Okay.
Na unaweza ukawa na, yes, unaweza ukawa na watu wengi sana,
Kampani yako.
Ah.
lakini unaweza ukajikuta kwenye matatizo mpaka ukasema ndo mimi. Wale wote wako wapi?
Eh.
Mbona siwaoni?
Lakini simu za bata zinalia.
Oh, nyingi sana.
Eh.
Yeah, kwa hiyo mwaka huu umekuwa ni mwaka wangu wa, yani wanasemaga vikitokea vikwazo vingi basi ujue kitu kikubwa kinakuja.
Eh.
Na kweli vikwazo vingi vimetokea kama hivyo kuondokewa na mzee, nikapata tena tukio jingine baya zito mzee sana.
Lipi tena? Lipi tena?
Baadhi ya mashabiki zangu nadhani wamesikia juu kwa juu, kwa sababu uje ukishakuwa mtu maarufu afu ukiingia maeneo kama mapolisi polisi,
Eh. Eh.
Nakuwa sio mchongo.
lazima vitu vinakuwa yes, afu vitu vinakuwa vinasambaa kiurahisi.
Eh, okay. Okay.
So nilipata mchongo mwingine wa, unajua tena ukiwa mabata nini, sometime ile mtindo wa mtu anakuambia tu man, naomba nirequestie niondoke.
Ah. Eh.
Yaani unachukulia easy.
Aha.
Kwa sisi yani kawaida, nadhani hata wewe mwanangu, ndugu yangu pale, unaweza mtu akakufuata tu ukachukulia yani kwamba mmekaa tu, lakini ukachukulia
Aha. Eh. Eh. Eh.
Si ungwana, ungwana tu.
kawaida.
Kawaida.
Kweli nikamrequestia mchizi, yalotokea huko ni kwamba mchizi sio ile kushindwa, yeye alizingua ni vipi na driver akachimba na gari.
Mm. Mm.
Namba inasoma nani? Namba inasoma ya kwangu. Wazee hawa hapa kesho nyumbani.
Ah, see.
Yeah man.
Ilikuwa gari gani hiyo mzee?
IC Bolt, Uber zote zinakuwa ST.
Ah, da.
Sasa mimi naamka na amsho mboi, afu nashangaa pila mtaani.
Mm.
So moja mzee,
Imekuwaje?
Ah.
pila kama mbili hivi na gari ya kawaida. Yaani sijawahi kutegemea vitu kama vile.
I see.
Kwa hiyo issue imeenda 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 kama mwezi mzima mwanangu. Yaani issue yangu kaja kaa sawa mpaka ukweli umekuja kujulikana nini, lakini tunashukuru Mungu mambo yanaenda.
Mm. Mm. Da.
Matatizo yametokea hivyo, nimepata tena mchongo ambao siwezi kuongelea kwa sasa hivi.
Mm. Hatari sana hapo hapo kwenye mchongo na
Ya huo ndio unanipoza machungu yangu. Yeah.
nakumbuka last time tulifanya interview uliniambia una kitu kikubwa utakuja kukifanya lakini kutaka kukiongelea.
Yes. Sasa nakumbuka nilikuja na mchizi wangu.
Eh.
Siku zote mimi nilikuwa nasikia kwamba biashara za partnership huwaga ni mbaya.
Mm.
Sijui kwa wengine ambao wanaenda vizuri, lakini wengi wao huwaga mkizinguana tu kidogo mambo yana drop.
Eh. Yeah, no drop.
Kweli ni issue tulipanga kweli, kama unavyoona nilikuwa nakuja naye tunapiga interview na kweli tulikuwa tuna plan kubwa tu kama ulivyomfanyia interview ulisikiza.
Eh. Eh.
Lakini matokeo yake yani kila mtu anakuwa na idea zake. Sasa ukiziweka mezani
Mm.
Ni kila mtu amsikilize mwenzie kwamba hichi tukiweke, hichi tusikiweke. Sasa mmoja akitokea kwamba kile yeye anataka kile ambacho anakitaka yeye, always inakuwa sio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ile issue yetu ikaishia pale.
Inakuwa no. Okay.
Yes.
So mchongo ambao umesema uweze kuuzungumzia, unahisi sababu kubwa wewe kupata mchongo ni nini yani ule mchongo?
Yeah, man. Mimi nahisi ni wakati umefika. Yes, wakati umefika kwa sababu sijawahi kupata deal kubwa kiukweli kama huo mchongo ambao, na soon watu wataelewa, soon wataelewa nini ni kitu ambacho kitaonekana. Yaani ni kitu ambacho kitakuwa wazi.
Okay.
Yes, kipo wazi kabisa kinoma noma.
Okay, tayari sana. Okay. Bwana Brown, wewe sasa hivi ni baba na umeondokewa na baba.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukimwangalia mwanao waga picha inakujia ukikumbukia na ile situation ya baba yako sasa hivi hayupo?
Kwanza mwanangu, watu wengi wanasema kwamba amefanana na mzee wangu. Wengine wanasema nimefanana naye, lakini wakati huo huo ukimwangalia vizuri, na mimi sometimes nikimwangalia vizuri dogo naona mbona mzee, kuna picha ambayo last time wamepiga wote ilikuwa ni tarehe 9 kabla hajafariki. Ilikuwa ni birthday ya mtoto wa dada yangu. Sisi shughuli zetu nyingi tunapenda kufanyia nyumbani kwa wazazi. Kwa hiyo alipiga naye picha ya mwisho. Ile picha nikiangalia afu wamekaa wote wawili, unaweza kusema yani yule mjukuu wake ndio mtoto wake. Kwa hiyo sometimes nikimwangalia kama mwanangu na mzee, au sometimes ile bi mkubwa anaweza kukaa na ma stress na mawazo, kwa sababu kwa sasa hivi imenibidi niwe sana muda mrefu na bi mkubwa, kwa sababu mimi nakaa Sinza, nadhani unajua, lakini sasa imenibidi nirudi kwanza Tabata kwa sababu bi mkubwa pale, mimi ndio mtoto mkubwa wa kiume.
Yeah.
Kwanza dadangu nakaolewa, kwa hiyo inanibidi nikae karibu sana na bi mkubwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sometimes nikikaa hivi najikuta kweli mzee hayupo. Kuna vitu vinakuzidi ambavyo unatamani kumwambia baba kuna hichi, huwezi. Ndio maana watu wanasemaga baba ni kichwa cha familia, nimeamini sasa hivi.
Kweli. Kweli.
Na mimi najiona na majukumu mengi makubwa zaidi ambayo sasa hivi utoto natakiwa niweke.
Pembeni.
Nadhani mwenyewe umeona kabisa mimi sasa hivi sina maskendo, sina vitu vya jinga jinga, yani unisikii.
Kabisa yani. Kesi zimepungua.
Ndio maana watu wengi wanasema kwamba umetulia sana. Yaani ufanye mambo ya heka heka mtu ushindwi.
Yeah.
Kama sisi unajua tukiamua kukiamsha kesho drama za kutosha tunakiamsha. Lakini sasa unakuta kwa madili na yanayokuja sasa hivi afu ukaona kwa nini drama? Nitajaribia.
Hivi kumbe waga mnaamuaga kukiamsha.
Wewe hujui kwani.
Sasa kunishirikisha kwenye dhambi mimi sijui.
Yaani tukiamua usiku huu mwana utasikia mchizi katoka kaenda chips, kuna kitu kimetokea huko
Kinawaka tu.
Hatari.
kesho.
Tunakiamsha.
Tunakiamsha.
Noma sana.
Hatari sana. Okay.
Kuna muda bwana Brown,
Yo.
mimi nasema kwamba hii tasnia ambayo upo nayo ina vitu vingi. Umeongelea swala la drama na nini, umeona?
Yeah.
Wewe kuna modo gani ambayo haumuelewi kabisa yani unasema da huyu jamaa mieusho yani.
Cha kwanza mimi waga, mimi niko real sana maniga. Na cha pili, kwenye akaunti yangu sijamfollow mtu aina yoyote. Mashabiki zangu wanajua. Kwa hiyo kwa nini nimefanya vile? Sipendi ile kitu kama usnitch unafiki. Unajua ukishaanza kufuatilia fuatilia watu, mimi naamini, ninachoamini mimi kwamba lazima tu utajua kasoro ya mtu, alafu tutaanza tukikaa washikaji zile, yani ambao tunafanya industry moja, tutaanza maneno maneno, unamwona mtu fulani kazingua. Sasa zile mimi sizitakaji.
Okay.
Kila mtu anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo yani mimi naamini kwa upande wangu, yeye huyu anaamini kwa upande wangu. Wapo ambao wanadisi, nadhani mimi mwenyewe nishafanywaga interview nikaambiwaga kwamba, nadhani nilikwambiaga ile, nikaambiwa kwamba mimi industry ya fashion nimefanya serious mwaka 2015 16.
Yeah.
Baada ya hapo nikawa tu mtu wa mahusiano na mapenzi na master.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tayari kudisiana kupo, lakini mimi kama mimi sijaona mtu ambaye nasema kwamba huyu anazingua. Kila mtu anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi naamini hivyo. Wapo, lakini mimi naamini kwamba kila mtu anafanya kwa nafasi yake.
Kuna kipindi nilikuwa nikiona mkiroll sana ile combination yenu ya watu watatu, Chris Mzwanda, Brown pamoja na Kalisa.
Yeah.
Ile imepotea potea vipi ile?
Mimi nadhani ni ubize. Kila mtu kama unavyoona Kalisa sasa hivi naye amefungua duka lake kwa season 2. Kama unavyoona alifunga kwa muda akaja kufungua na ana project nyingi nyingi zinakuja. Kama vile vile Mchizi umeona mambo yake ya uigizaji vile naye amembana, mimi naye upande wa pili. Kwa hiyo mnajikuta kuonana ni issue. Yaani mkionana ni ile juu kwa juu, sio kama na kweli zamani tulikuwa ile mabata unaona kabisa watu mpaka wanaona kwani hao walikuwa marafiki? Mbona tulikuwa tunasikia hawapatani, kumbe ni muda tu. Yeah, sure.
Mara mwisho kuzungumza na Kalisa hata kwa njia ya simu ni lini?
Mara mwisho sio kwa njia ya simu, kuonana tu live. Mara mwisho ni kama Wiki moja au wiki moja, yes. Wiki moja tulikutana, yes.
Sawa sawa. Na maybe mkikaga na Kalisa, serious stories zenu waga zinahusiaga nini sana sana kama washikaji?
Na hakuna mtu ambaye kiukweli kabisa, mimi sio mnafiki, hakuna mtu ambaye nikikutana naye tunaongea vitu vya maana kama Kalisa. Yeah. Anaweza watu wakamuona vile na madrama yake, labda anafanya hivi anafanya hivi, watu wanamuona kama mzinguaji, lakini sijui kwa upande wa watu wengine. Mimi kwangu mimi naona tukikaa, hata kama mnaweza mkaongea mambo yenu, yani mambo yanakuwa ni muda mchache sana, alafu mnaongea vitu hata kama kwenye yale mambo, hata kama mnaongea mambo ya mahusiano, lakini unaweza kukuta pale pale kwenye yale mahusiano mnashauriana kwamba kuna vitu vya kufanya, kuna vitu vya kukumbuka kwamba sasa hivi yeye ni baba pia. Unajua, tunakumbushana, wa mwanangu, tuna watoto sisi.
Okay, yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo afu yule ana mtoto wa kiume, mimi na mtoto wa kiume.
Kweli.
Kwa hiyo tunakumbushana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu ni story nyingi za
Kazi zaidi.
Wa Brown, umekuwa kwenye mahusiano na baadhi ya mastaa, au sio?
yo.
Hivi ni unawachukuliaje wale wanaume ambao ndo sasa hivi, yani time hii wewe ulishawahi kuwa nao mastaa afu ndo wapo nao sasa hivi? Yani kuna picha gani ambao unawachukuliaje yani?
Twende, twende, twende.
Gadizo bana, maswali yako Gadizo mimi sitaki bana.
Mbona unanibamiza sana mwanangu?
Mimi nilikwambia usimuulize hilo swali.
Yaani unajua sisi ni wanaume mwanangu, au sio? Na sisi ni binadamu.
Yeah, sure. Ngoja nivue kwanza
Yani kuna image.
Gadizo, Gadizo,
miwani.
Yeah.
Gadizo, si nilikwambia
Yaani kuna image tu fulani ambayo of course automatic inakuja.
Gadizo, hilo nilikwambia usimuulize.
Mimi ujue hiyo ni si muongo, yaani ni unaona tu vijana muda wao.
Eti vijana mnao.
Muda wao vijana, sisi tushakuwa wewe unaelewa tumetoka wapi mwanangu, eh? Unaelewa tumeaso enzi hizo mpaka kufikia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda wao. Muda wao ya upepo wao utaenda utapita.
Kwa unaona tu muda wao.
Okay.
Au sio?
Yeah, imradi tu kikubwa kwamba ni mtu ushaona kwamba wenzio walikuwepo wakapita. Sasa wao ambao wapo sasa hivi wanatakiwa wawe na akili kwamba wasome mazingira ya wale watu wapo vipi.
Okay.
Kwa hiyo ni wengi sana yani wanakuja siku mbili tatu unasikia mtu chini kachukuliwa mwingine kwa yani. Kwa hiyo wanatakiwa wasome wale, kwa sababu wengi wakiingiaga kwenye wale watu nasema mastar, yani wanajisahau, wanaona life ndio hili, bila kujua muda wote saa yote ni inaisha.
Kwa wana change.
Mahusiano ya sasa hivi mwanangu ni leo, kesho asubuhi
Okay.
Mi waga naamini kabisa kwenye kapu la mazuri yoyote lazima utakuta na mabaya, lakini pia katika kapu la mabaya lazima pia utakuta na mazuri, au sivyo?
imeisha.
Iko hivyo eh? Sawa sawa. Katika haya mahusiano ambayo umeyapitia ya mastaa, pengine kuna star gani ambaye hautowahi umsahau katika maisha yako na unakiri kwamba amekusogeza kwa namna fulani? Tuwe wazi. Tuwe wazi.
Ni kitu ambacho kinajulikana, kipo wazi. Sasa mnatakaje mniulize maswali kama wakati raia wenyewe wanajua kabisa ni yupo ambaye anajulikana kabisa ambaye amenifanya amenipush.
Mimi sidhani kama raia wanajua. Wewe Gadizo unajua?
Kuna wengine walikuwa school, walikuwa shule.
Mimi binafsi sijui mzee.
Mimi simjui, mimi sipendagi
Mimi binafsi sijui bana. Kwani kuna popote ambapo
Bro, tusanue bwana.
Wengine hawakuwepo Bongo.
subiri Brownie, kuna sehemu ambayo ulishawahi kufunguka kwamba fulani ameshawahi kuna amenisogeza sana kwenye maisha yangu? Kuna popote ambapo ushawahi?
Mimi sijawahi kuona, mimi
Hamna. Kwa sababu
Hapana.
sijawahi, tuambie mwanangu.
For the first time.
yes, na nadhani hata interview zangu watu wanaziona. Mimi sijawahi kufanya interview nikaongea kwanza ujinga ujinga. Ndio kitu ambacho hata ma ex zangu wanani appreciate.
Sure.
Sijawahi kufanya interview afu nikamdisi mtu aina yoyote.
Uko real of course.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu ambaye amenifanya mimi mpaka leo hii hata nyinyi mnaniita kwenye interview na kujulikana haswa. Sawa, nilikuwa nafahamika kutokana na hustle zetu ambazo tumetoka kwenye mitindo, tumeenda.
Tunaelewa.
Kwa hiyo yeye alinipush zaidi kwamba leo hii naweza nikaenda nchi yote na wakafahamu kwamba huyu ni mtu fulani, anafanya kitu fulani, ni Jackie.
Yeah.
Na
Wolper juu.
Oyo. Mitano mingine tena.
Jackie Wolper mitano mingine tena.
Mitano mingine tena.
big shout out sana kwa Wolper sehemu yote ambayo kwa
Lakini
Kabisa.
kumpushi mwanetu.
Kabisa.
Na hii hapo ilikuwa ni last topic yetu ambayo tuliongelea kwenye Funky Friday.
Amempush mchizi bana.
kwamba mwanamke anaweza akampush mwanaume mafanikio.
Mwanamke ana nafasi gani kwenye mafanikio ya mwanaume?
Okay, fine. Sasa hivi Wolper ana mtoto. Take yako ni nini kwenye hilo?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu mimi naamini ile ni ndo furaha yake. Yaani ni kitu ambacho alikuwa nacho muda mrefu, siku nyingi sana. Kwa hiyo mimi nafurahi sana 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 kwa sababu hata hivyo mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupata mtoto na yeye, kwa sababu mimi na yeye hatujaachana ile kimiayusho, na alinipa hongera. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejisikia raha sana.
Mimi naamini kwa namna moja ama nyingine Brown, ungetamani pengine kwa shukrani zako wewe za dhati zingekuwa labda ungemlipa mtoto ule, pengine labda ungekuwa umezaa naye wewe, si ndivyo?
Ndio maana kila kitu nasema ni wakati.
Okay.
Yes.
Hatari.
Ila tu Mungu akupenda.
Huu ndo wakati wake maalum, yani ndo muda wake ulifika. Yeah.
Okay.
Unajua kila mtu hujipangie.
Yeah, yani kwamba ukitaka kusema kwamba labda hakutembea na miamba, akatembea na miamba haswa. Mwamba, mimi mwenyewe ni mwamba mmoja wapo, yeah.
Hatari sana.
Kwa hiyo wakati uko hujafika, wakati umefika.
Bana.
Viunzi ni vikubwa sana ndugu yangu.
Hatari sana. Bwana Mswazi. Bwana mimi nipata story na mtoko wa karibu sana. Akaniambia bwana Brown anaomba arudi sasa hivi kwa Wolper. Text nyingi.
Usiniambie ndugu yangu.
Mtoto wa karibu wa Brown, sitaki kumtaja. Lakini aliniambia bwana Brown bwana nimekaa naye lakini mara nyingi sana anamcheki bidada, anaomba msamaha Diane.
Ndio? Nataka rudishe gari.
Naomba wewe yani uniweke sawa kama jamaa anakosea au ni kweli. Kama Brown anaomba kurudi kwa Wolper sasa hivi.
Popote anaponisikia ex wangu aina yoyote, so Wolper page. Mimi ni kwanza ni mjeuri mwanangu. Kwenye mapenzi mimi mjeuri kinoma man.
Au sio?
Yaani sana. Na hii naongea ni iko live hii, unajua Popote anaponisikia ex wangu aina yoyote au manzi yangu kwa sasa.
Yeah, tupo live kabisa.
Yaani yoyote
Yoyote.
Yoyote.
yoyote huko.
Usimaanishe kwamba wapo wengi. Yaani kiukweli ni mjeuri man. Mbishi. Mi ni gangster.
Au sio?
Yeah, watu wanaonichukulia mimi blaza mimi sawa, ila mimi ni gangster. Watu wangu wa karibu washikaji na ugangster wangu hauko kwenye miayusho, yani kufanya yani mimi niko real. Yani ukishakuwa real lazima uwe gangster.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo sina unyonge wa yani kama mimi nimekosa, kwa sababu hata kipindi kile nipo na nadhani na huyu ex wangu nilikuwa nikizingua, hata nikifanya interview nakumbuka East Africa nilikuwa nasema kabisa mimi nimefail, nimezingua mimi na natubu mimi kabisa, lakini unaponiletea miausho afu kataka wewe ndio utambe, yani hiyo mimi napita hivi.
Hatari sana. Lakini Brown, unawazungumziaje wale watu mtandaoni ambao mara nyingi wanakudisi kwamba wewe ni kijana ambao unategemea sana wanawake ili usurvive, maji mama wakuonge upate hela? So unaposikia story kama hizo unavyoziona Instagram, kwa kweli unazichukuliaje na una kipi cha kuambia watu wa design hiyo?
Kwanza kabisa mwanangu, mambo hayo sisi tushafanya sana, ndio maana wanasema sasa hivi sisi tunawachia vijana. Tushafanya sana sana. Alafu sasa utofauti wa hayo mambo wanaoongea ni kwamba sometimes mtu umerelax, yani utafuti, yani afu upangi, mtu anakuja ana michongo, afu wewe hujui kama ana michongo. Sasa huwezi kuniambia mimi najitafutia, yani ni kwamba nabahatika kupata watu wa design hiyo. Sasa na sio kwamba hakuna mwanamke yote ambaye ana akili timamu alafu ametafuta hela zake kwa shida akampa kirahisi mwanaume.
Kweli.
Yani inamaanisha kwa jasho lake. Sio mwanamke ambaye katoka hapa, si wametoka ameenda nchi za watu kafanya miausho yake karudi na hela za miausho huko alafu aje hapa. Yule hatakuwa na uchungu na hela zake. Yule atachukua tu kama wanavyosema vijana wetu wafurahishe siku mbili tatu afu. Ila mtu ambaye anatafuta hela yake kwa uchungu man, anataka mtu ambaye kwanza ana akili ya ushauri. Siku hizi wanawake anapenda mtu ambaye anamshauri bwana, tukubali tukatae. Sasa hivi wanawake ndio wenye michongo. Sisi tuna yani sisi tuna unaweza ukawa unajituma unafanya kazi, lakini wanawake ndio wenye michongo man.
Amini mwanangu.
Kweli, mitano mingine.
Yeah.
Baba kamata hiyo.
Mitano mingine.
Amini mwanangu, mimi hapo sikupingi bro.
Chizo ndugu yangu, mimi na wewe hatuna jambo town Chizo.
Fuatilia mwanangu.
Kweli.
Fuatilia.
Umshikilie shemeji.
Fuatilia, sio hapa tu Tanzania.
Michezo.
Naweza nikasema hata dunia nzima. Kwa hiyo wewe mwangalie Jay-Z na manzi yake.
Kweli kabisa.
Manzi amtegemei mchizi yule.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo wanawake ndio wenye michongo. Kwa hiyo wanataka mtu ambaye akiweka kwamba issue fulani iko mezani. Sio wewe umwambie tutoe hichi tukitumie. Tutoe hichi tukiweke hapa kizae hichi. Siku hizi ndio wanataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni mafunuo wadogo zangu.
Kweli kabisa. Kumbe.
Baba akasema.
Kumbe hakujua.
Baba akasema.
Ni mafunuo hapo haina akili.
Hatukujua.
Kwa hiyo hiyo ni wajiongeze. Kwa sababu sisi tushatoka huko, wajiongeze wao.
Hatari.
Hata kama wana act wajitahidi kuweka idea kwa mamanzi yao, bwana wao tufanye hichi tufanye hichi.
Kutumia nafasi. Wajitahidi kutumia nafasi.
Lakini swali la mwisho.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China.
Kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.